Mkuu wangu wa kazi, mjumbe wetu wa Halmashauri Kuu ya Taifa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kabla ya hapo tuliwahi kuonana wakati ule wa kampeni za kutafuta mbunge wa jimbo la Kinondoni. Tulikutana kwenye vikao mbalimbali. Kwa hiyo nichukue nafasi pia kwanza kuwashukuruni sana kwa ushirikiano mliofanya wakati ule, na najua mbunge alishapita hapa kuwashukuru, mimi sikupita. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru. Basi atakuja. Nichukue nafasi hii.
CCM oye! Kutokurudi oye!
Nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana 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 kwa kazi kubwa mlioifanya kipindi kile. Lakini washukuruni sana pia kwa kazi kubwa mlioifanya wakati wa chaguzi za Ukonga pamoja na zile zilizokuwa za Ubungo kwenye kata. Kama Kinondoni mlishiriki kwa kiasi kikubwa sana na mmesaidia sana kuleta ushindi wa chama chetu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hongereni sana. CCM oye! Si msemaji, mzungumzaji mkuu yupo pale, lakini kuna mambo yametokea hapa na mimi amenifadhaisha kidogo, kwa sababu naijua Kinondoni. Tukienda kwenye chaguzi zote tulikuwa hatupotezi kura hapa. Tulikuja kupoteza kura za udiwani mwaka 2015, uongo kweli? Lakini mbunge kura zilitosha. Na serikali za mitaa hapa wote ni wa CCM, lakini diwani akakosekana. Siwasemi hawa kwa sababu wakati huo labda hawa hawakuwa viongozi, au sio? Walikuwa ni viongozi wale, labda kwenye uchaguzi wa 2017 wengine wameondoka, wameingia wapya. Lakini kwa mwendo ninaouona, naona kama 2019 kama tutaenda vibaya, kwa sababu sioni mabadiliko mazuri ndani ya chama. CCM oye! CCM mpya, Tanzania mpya. CCM ya mazoea haipo tena. CCM ya sasa ni lazima tufanye kazi. Unapopewa jukumu, uliomba mwenyewe wenyekiti, uliomba ujumbe, uliomba ukatibu na ukapambana. Alisema hapa mwenyekiti wangu wa wazazi, kama tulikwenda kwa babu, si tulikwenda wapi, lakini nia ilikuwa upate hiyo nafasi, na nafasi si umeipata? Uongo kweli? Si ndio nyinyi mpo hapa? Lakini waulize leo, hivi vikao kwa wale wanachama wetu tunavifanya? Tujiulize tu, mimi sitaki kusema, lakini nyinyi wenyewe jiulizeni. Kwa nafasi uliopewa 2017 umeshafanya vikao vingapi vya kikatiba vinavyokuhusu na wanachama wako? Jiulize, utajijibu mwenyewe. Lakini tuna mambo ambayo lazima tuyafanye chama chetu kishinde. Na chama kushinda ni ile aliyosema ndugu yangu mmoja hapa. Bwana, ulisemaje pale? Rudie usemi wako pale. Wewe ulisema sio mlango ukifungwa kitu gani?
Ukiona
Ukiona wazazi wamefunga mlango, shughuli inaendelea.
CCM oye! Umesikia? Ukiona wazazi wamefunga mlango wako ndani, ujue akitoka kuna tija, ama analetewa mdogo wako, vitu kama hivyo yani. Ama tunakwenda kujenga nyumba nyingine, kwamba mle ndani kuna jambo wanalifanya ambalo litakuwa na tija kwa familia. Na sisi wa CCM baada ya uchaguzi wa 2017 ambao nyinyi ndio mmepatikana, ilitakiwa na sisi tufunge mlango ili 2019 tuanze kuona faida yake. Lakini wenzangu nyie, mpaka leo mlango uko, tutashinda 19. Hatushindi kwa maneno, hatushindi tu kwa zile kudura za Mungu tulizozoea. Hakuna. Kwa kudura za Mungu tusingepoteza ubunge 2015, kwa sababu 15 tulikwenda na kudura za Mungu, tutashinda, tutashinda, lakini tulishindwa. Kwa hatuendi tena na kudura za Mungu. Tunajua kudura za Mungu zipo, lakini lazima tufanye kazi. Bila kufanya kazi ndani ya chama chetu ni ngumu. Tumshukuru sana rais wetu, mwenyekiti wa chama chetu John Pombe Magufuli. Kazi aliyoifanya Magufuli katika kipindi cha miaka hii mitatu, heshima ya chama chetu imerudi maradufu. Uongo kweli? Heshima ya chama chetu leo, kivango ya kijani unapita mtaani unaona raha. Unakwenda ofisini kwa mtu serikalini umepangwa kijani na kutetemekea. Zamani ilifika mahali vitu hivyo, kivango ya kijani unaona aibu hata mwenyewe kutembea nayo. Mnaenda kwenye mkutano, ukitoka unavua unatia kwenye mfuko lako, unapata shati la kawaida unakwenda nyumbani. Ndio ilivyokuwa. Uongo kweli? Leo mwenyekiti wetu katuletea heshima kubwa ndani ya chama chetu. Lakini sasa sisi kwa mwendo huu tunataka kumwangusha. Ili chama kishinde, tulinadi ilani yetu.
15. Tutawafanyia wananchi hiki na hiki na hiki. Na sisi wana CCM viongozi ndio wasimamizi wakuu wa ilani ile. Hawa tumewapa kazi tu hao watendaji. Tukiwataka leo wapo, tusipowataka tunaondoa, tunaleta wengine. Kwa sababu kazi tuliowapa ni kutekeleza ilani ya chama chetu. Mtendaji, uongo kweli? Unatekeleza ilani ya nani? Anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yanayofanyika si lazima wananchi wajue. Wewe unafanya jambo, unatengeneza jambo, wananchi hawajui. Maana yake nini? Unakitakia mema chama hiki? Lazima kinachofanyika wananchi waelezwe. Kwanza waeleze viongozi wako waliokuweka madarakani. Hao waambie, jamani, mwaka huu zimekuja pesa kiasi kadhaa kwa ajili ya mradi huu na huu na huu na huu, na utekelezaji wake umeanza ama umefikia wapi? Unaeleza hawa, si ndio waajiri wako? Hawa ukiwaeleza habari zitakwenda kwa wananchi, lakini baadaye na wewe utafanya mkutano. Na bahati mbaya sana una diwani wa upinzani, lakini diwani wa upinzani hakuzuii kufanya kazi za utekelezaji wa ilani ya CCM. Utafanya mkutano, utaeleza wananchi kwamba jamani, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni huu hapa. Ripoti umeikalia, unatutakia mema wewe? Eh? Unatutakia mema wewe na hawa watendaji wako. Tumewasimamisha wenye vitu vya mitaa. Na nyie watendaji wa mitaa, si ndio kazi yenu? Si ndio mnaandaa taarifa hizi? Mmekaa tu. Sasa chama chetu hatutaki kwenda hivyo, hatuendi kwa mazoea. Tunataka kazi zifanyike, kila mmoja kwa nafasi yake atimize wajibu wake. CCM oye! Tunakwenda kwenye uchaguzi kesho kutwa, bado miezi tu mingapi? Minne nafikiri.